E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Sasa zile nyumba zetu apartment za Kunduchi Beach, nao tuko na mtaalamu wetu ambaye naye yupo kwenye team Mr House. Yeye kitengo chake ni masuala ya electricity, yani umeme. Kwa hiyo ataitolea information hizi apartment zote ambazo zote zinafanana kuhusiana na mfumo mzima wa umeme. Kwa hiyo tumsikilize kwa umakini sana ili aweze kutoa more information na ramani nzima, kwa sababu yeye ndo amechora hii ramani, amedesign kila kitu. Kwa hiyo atatupa information nzima. Kwa hiyo moja kwa moja usikatishe video katikati. Ni kitu kizuri sana kujifunza, kuelewa na kuweza kupata kitu chochote kitu. Kwa hiyo tumsikilize huyu bwana ambaye yeye kitengo chake ni umeme. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana fresh inakuwaje?
Kama kaa, tupe information kuhusiana na mchoro huu wa electricity kwenye nyumba hizi.
Bwana karibu sana. Karibu sana. Hapo tunapoingia tuanze na hapa mlangoni.
Tunaanza na mlangoni.
Tuanze mlangoni. Kwa jamaa amesimama, fundi anaendelea na kazi. Hii ni sehemu ya kuwashia taa.
Sawa.
Hii eneo letu ina box 4 za single metal box. Box ya kwanza itakuwa inawasha taa zetu na feni, alafu tutakuwa kuna box kwa ajili ya IC baadaye. Kija kufungwa IC hapo juu. Kama unavyoona. Na hii ndio provision yetu ya IC. IC itakaa kwa pale, nadhani tukifanya finishing utaiona vizuri kwa IC. Na huu ni mkuta wetu wa TV, maana ndio ukuta wetu ambao umebaki mpana. Hapa pana double socket mbili. Kwa nini tumeweka mbili? Ili mteja asiweze kutumia cable. Kuna matundu manne na TV yetu itakuwa ya ukutani hapa. Na hii bomba kubwa iliyopita hapa ni bomba kwa ajili ya HDMI cable, zile cable za TV, kwamba TV yetu ikishakuwa imekaa hapa juu, huwezi kuona wao wamekatisha. Zao zote zinatokea kwa chini hapa. Na hii ni signal antenna kama unavyoona. Hii ni taa yetu juu. Ndio kuna taa mbili sitting yetu, moja itakuwa hapa na ya pili itakuwa hapa. Na hii ni socket yetu kwa ajili ya mteja kuchajia simu. Wakati kwa amekaa kwenye kiti chake, hawezi kwenda kwenye TV tena, anatulia hapa na chaji simu yake, inakuwa unyama. Na tutakuwa na taa zetu baadaye hapo kwenye wiring. Tutakuwa taa za gypsum light ceiling na taa za mkanda. Hiyo ni awamu ya wiring. Na kama unavyoona hapa ni box hii inawasha taa yetu ya jikoni. Hiki ni kijiko. Na ni ukuta wetu wa TV. Hii ni kuka socket na hii socket double ya kawaida kwamba mteja wetu anaweza kutumia kuka yake na labda rice cooker, oven. Na hii ni bomba ya chini kwamba anaweza kutumia kuka afu kaingizia waya kwa juu akatokea kwa hapa. Kwa hiyo anaweza kutumia provision mbili kwenye kuka socket. Na nyumba chetu kidogo dogo ila kitamu, nyumba kidogo ila kikali. Hii switch kwa ajili ya fridge, freezer. Freezer yake ikikaa hapo kuta huko anatumia switch hii kuchajia. Na hiki ni kuta chetu hichi, kwa kweli ni apartment ziko separation meter. Hii ni board main switch, kwamba main switch itakuwa imejificha huku, kwamba mtu hata akiingia hawezi kuona bodi. Si unajua wahalifu sasa hivi wakiingia ndani wanazima umeme ili wafanye mambo yao. Kwa hiyo kibodi kimejificha mpaka ingie jikoni. Na hiki korido chetu, hiki korido yetu tunashua hapa taa hapa juu, na hii ni choo chetu. Hiki ni choo kwamba huyu mtu akiwa anawasha taa hapa anaingia ndani anapata huduma baada ya kula anapata huduma yake. Na hapa patakuwa pana kibeseni cha kunawia mikono. Hapa patakuwa pana sheva kwamba mteja anachomeka switch alafu anasheva sheva. Akina mama wanasema blow dryer. Yeah. Bwana. Karibu master mwanangu. Hii master yetu, hiki chumba cha bosi. Bwana. Huku tuna TV, nadhani nimekwisha kueleza hapo awali kwamba mteja wetu atakuwa na TV mbili, ana TV ya sitting room alafu ana TV ya chumbani kwake. Hii TV ya master kwamba anaweza akabadilisha vingamuzi, vinaweza vikakaa kule mbele na huku ndani, kwamba ana uwezo kuchange channel kwa kuwa kingamuzi hiki kimoja na dishi moja, kwamba atakuwa na TV ya pale akiwa amepumzika, atakuwa na uwezo wa kuiona hii TV hapa. Kama unavyoona, niendelee kuelezea awali, hii ni box yetu ya double. Hapa patakuwa pana kishowcase, atatumia vingamuzi kuingizia katika hii box ya double hizi socket. Na hii ni box ya signal antenna. Na hii nimekwisha kueleza mahali. Hapa ni bomba Hii ni bomba kubwa, bomba inchi 1.25, ile bomba kama ya plumber. Kwamba tutaweka hii bomba kwa anaingiza TV yake imekaa ukutani. Hii ni socket kwa ajili ya TV tu peke yake. Ataingiza waya hapa chini kutokea kwa hapa. Hapa atachomeka visembuse vyake. Na hii signal antenna kama na mziki kama unavyoona, na hii ni kutakuwa pana IC. Kutakuwa pana IC hapa. Wetu IC. Na hapa patakuwa na bed switch. Hii ni bed switch kwamba mteja akiwa amekaa hana uwezo tena kuamka kwenda kuwasha taa. Kwa mifumo yote ya feni, IC na system nzima ya nyumba, taa za nje tunaziwekea kwa hapa. Kwa hiyo mtu hivi akilala tu akisikia hali ya hewa imebadilika, hawezi kuinuka tena, anagusa hapa tu, anawasha taa, anawasha feni, anawasha IC, mambo kama yanavyoenda.
Kwa hiyo swali kidogo. Kwa hiyo switch hii ndio base, ndio switch mama, kwa maana kwamba nyumba nzima inamalizwa hapo, si ndio?
Ya ndo ndio. Ndio.
Ah, okay. Na huku
Hii ni provision ya socket. Tumeweka socket moja ya ziada kwamba anaweza ka mambo ya pasi pasi, asiende tena kwenye TV pale. Ule mfumo ni wa TV, mambo ya pasi pasi anaweza kapasia kwa hapa. Na hii ni taa yetu. Kuna taa mbili, kuna taa moja iko hapa, nyingine iko pale. Na kutakuwa na taa za ceiling baadaye na feni baadaye.
kwa hiyo kwa maana hiyo nyumba hii na hizi zingine zinazofuata mbili zote zinakuwa zimefanana.
Zote ziko fair, zinafanana.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Unyama, unyama.
Poa.
Tukutane kwenye waya. Nasema moja kwa moja.
Nyumba ambazo tunazozungumzia ni hizi hapa, kwa maana zote zinakuwa the same kwenye system nzima za umeme. Hizi ni apartment ziko tatu, kwa hiyo mfumo wa huku wote ndo unahamia huku na pale. Mimi naitwa Mr House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756.